Tunakuletea matukio yote ya kimichezo,
Tunaenda kuwafunga kwa kuwadhalilisha.
Atakuja kuvishwa mtu nguo nyeupe.
Kwanza huu msimu sisi mabingwa.
Wewe nani una heshima bwana.
magoli matamu. Yote haya ni hapa hapa AtherTV. Subscribe na bonyeza alama ya kengele.
Jangwani nako pia maandalizi kuelekea mchezo wao wa ligi ya mabingwa barani Afrika Septemba 12 katika uwanja wa Mkapa, mechi ambayo itapigwa majira hayo ya jioni jioni katika dimba hilo la uwanja wa Mkapa. Sasa nataka kufahamu siku chache hizi ambazo zimesalia, pengine maandalizi yao yapoje? Afisa habari wa klabu hiyo ya Yanga Hassan Bumbuli ana mengi ya kutueleza juu ya klabu hiyo.
Kwa kweli hali ya kikosi sio mbaya, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Timu inaendelea vizuri na hapa kambini kila kitu kinakwenda vizuri. Avic Town leo tulikuwa tuna mazoezi ya kujipima kidogo. Mwalimu amekuwa anataka mechi za hapa na pale kujaribu kupima kikosi chake kinakwendaje, na tulikuwa tunacheza na Pan African ya jijini Dar es Salaam, timu hii ya ligi daraja la kwanza ambayo na yenyewe imejisuka kuhakikisha kwamba msimu ujao inaingia katika ligi kuu. Kwa hiyo katika kutest mitambo tumepata ushindi wa goli moja, goli limefungwa na Fiston Mayele, na mwalimu anasema kwamba bado anaendelea kukisuka kikosi, lakini mpaka Jumatano Alhamisi hivi atakuwa katika mwanga mzuri.
Kwa hiyo hii
Na ametoa maelekezo tu ya kuhitaji kwamba wachezaji watakaokuwa timu za taifa ambao wamemaliza michezo yao warudi kambini mapema, na ambao wakimaliza michezo yao kesho, kesho kutwa wawahi kurudi kambini kujumuika na wenzao ili aweze kupata ile chemistry nzuri ya kuwakabili wa Nigeria.
Bumbuli, hii ni ile mechi ya pili uliyosema kwamba mtacheza, ama kuna mechi nyingine ambayo mtacheza kabla mtanange huu dhidi ya Rivers United?
Hii ni mechi ya pili baada ya ile ya juzi. Kwa hiyo mwalimu amekuwa anaangalia kwamba baada ya mchezo wa jana, ule baada ya mchezo wa juzi, jana amefanya mazoezi kidogo, na leo baada ya hapa anaona kwamba kwa sababu wachezaji wamekuwa wako kambini muda mrefu, awape mapumziko kidogo ya siku moja, warejee kesho jioni. Yani baada ya hapa leo watatoka, watakwenda majumbani, wajue kuona familia na nini, kwa sababu baada ya hapa nadhani hatutakuwa na mapumziko yoyote, kwamba wachezaji wakishaingia kambini watakuja hapa baada ya mchezo wa Rivers United, unajua ni wiki moja, kwa hiyo wachezaji wataendelea kuwepo kambini na kusafiri kuelekea Nigeria. Kwa hiyo nataka kutumia huu muda wa leo waende usiku na kesho wakapumzike mpaka kesho saa 1 jioni warudi, ili waweze kuanza sasa mazoezi yenyewe kutoka kwenye mtanange wa dhidi ya Rivers United. Ndio maana unaona sasa hivi bado tunapambana, lakini kama kutakuwa kuna mchezo mwingine, basi programu ya mwalimu mpya maana yake ataitoa usiku wa leo au ataitoa kesho asubuhi. Tutajua programu ya wiki nzima ina nini kuelekea Jumapili. Kwa hiyo kama kutakuwa kuna mechi ya kirafiki hapo, basi tutajua baada ya kuwa programu imetoka.
Na kwa ujumla hakuna mchezaji yeyote ambaye ni majeruhi, wote wako fiti.
Wachezaji wote wako vizuri kwa kweli. Wale waliokuwa majeruhi ambao ni Mapinduzi Balama, David Bryson pamoja na Yasini Mustafa wamekwisha pona, lakini sasa hawajaingia kwenye program kwa sababu wanaendelea na, yani wana program ya tofauti ya kufanya mazoezi tofauti na wenzao, hawajaingia kwenye program ya kwanza mikiki mikiki. Kwa hiyo tunaamini kwamba na wao muda si mrefu basi kwa kudra za Mwenyezi Mungu na matibabu wanayoyapata hapa watarejea kikosini muda sio mrefu.
Na Mukoko pia yuko vizuri, manake hakujiunga na timu ya taifa.
Mukoko yuko vizuri na leo amecheza almost dakika zote 90, kwa hiyo wala hakukuwa na shida yoyote kwa upande wake, na kwake yeye hakuna shaka kabisa. Na wachezaji wengine wote naona wako vizuri, na waona kina Deus Kaseke wote kwa kweli wapo katika condition nzuri. Kwa hiyo wanayanga waendelee kuwaombea, lakini pia waendeleze mshikamano kuhakikisha kwamba tunakuwa pamoja kuelekea kwenye mchezo huu wa klabu bingwa barani Afrika ili tuweze kupata ushindi ambao tunautarajia kwa kiwango kikubwa.
Ni Hassan Bumbuli huyo, pasi na shaka tumemsikia. Leo ni tarehe 5, siku 6 zimesalia kuelekea mechi yenyewe, naizungumzia siku ya 7 ya Septemba 12. Kwa mujibu wa ratiba hapa, mechi hiyo itapigwa majira saa 11 jioni. Kama kutakuwa na mabadiliko yoyote, basi utaendelea kupashana.